Kwanza kabisa ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai wa kutuwezesha sisi sote kuwa hapa siku ya leo ili tuweze kujumuika pamoja katika kongamano hili. Ningependa sana kushukuru mkurugenzi wa taasisi hii kwa kunipa mwaliko ili niweze kujumuika nanyi katika kongamano hili siku hii ya leo. Kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuwa mbele ya vyombo vya habari kuzungumza nanyi baada ya kuondokewa na marehemu mume wangu Dr. Reginald Mengi, ningedhania kwamba ingekuwa vizuri nichukue nafasi hii kwanza kabisa kutoa shukrani kwa heshima kubwa na taadhima kwa watu wafuatao ama taasisi zifuatazo ambazo kwa kweli mlikuwa karibu sana nasi kutufariji na kutupa na kutuunga mkono wakati wa msiba wa marehemu mume wangu. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu. Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ningependa kumshukuru Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai. Ningependa kuwashukuru viongozi wote wa serikali ambao walijumuika na sisi. Ningependa kuwashukuru vyombo vya dola ambao vilihangaika sana wakati wa msiba kuweza kuhakikisha kwamba hali inakaa katika hali ya usalama. Ningependa vile vile kushukuru vyama vya siasa, taasisi za umma, taasisi za dini na sekta binafsi. Lakini vile vile ningependa sana kuwashukuru Watanzania wote ambao kwa kweli mlituonyesha upendo mkubwa na heshima kubwa katika kumsindikiza mpendwa wetu mume wangu Dr. Mengi. Sisi kama familia hatuna cha kuwalipa, lakini tunachoweza kusema tu ni kusema asante sana, kwa sababu unajua ukiwa na matatizo hapo ndio utajua marafiki zako ni nani, na Watanzania kwa kweli walituonyesha kwamba walikuwa ni rafiki wakubwa sana wa Dr. Mengi mume wangu. Mume wangu aliwapenda Watanzania na katika safari yake ya mwisho Watanzania walionyesha kumpenda pia. Tunashukuru sana kwa hilo. Kwa kipekee kabisa ningependa kutoa pole kwa jamii ya watu wenye ulemavu kwa kuondokewa na baba yenu, mlezi wenu, mshauri na mtetezi. Najua sisi tumeondokewa, lakini pia nafahamu na nyie mmepata pigo kubwa sana. Naweza tu kuambia mimi kama mimi, mume wangu Dr. Reginald Mengi aliwapenda sana. Haiwezi kupita siku ama wiki bila kuzungumza kuhusu rafiki zake, ndugu zake, watu wenye ulemavu. Kwa kweli aliwapenda na kuwajali kwa dhati. Hiyo nawahakikishia kabisa. Marehemu Dr. Mengi alikuwa na ndoto ya kuona siku moja watu wenye ulemavu wakiondokana na changamoto ambazo zinawakabili, changamoto za umaskini, kutothaminiwa, kunyanyaswa, kubaguliwa na kutopewa heshima ambayo inastahili kama binadamu wengine, lakini vile vile kutopatiwa haki ya kibinadamu kama binadamu wengine. Alikuwa na shauku kubwa sana ya kuwasaidia watu wenye ulemavu, na mara kwa mara alikuwa akikaa na kutafakari ni njia gani anaweza kusaidia watu katika jamii ya watu wenye ulemavu. Ndio maana mlikuwa mnamuona akijitoa mara kwa mara kuzungumzia kuhusu haki za watu wenye ulemavu, kutoa msaada pale alipokuwa anaweza kutoa msaada kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Na wito huu wa kuhudumia jamii ya watu ya ulemavu aliufanya kwa zaidi ya robo karne hadi pale umauti ulipomfika.